Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wanafunzi wenzangu, ndugu zangu, jamaa zangu, wanafunzi wenzangu na mashekhe wakubwa watarajiwa, hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji au kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tulipo, bila shaka tayari unafahamu nini ambacho kinaendelea, kwamba tuko nyuma ya darsa, nyuma ya mwalimu wetu ambaye ni Sheikh Yusufu Ad-Diwani, ambaye muda huu tayari yuko hadhir kuweza kutupa madini, kutumezesha ufahamu uliokuwa bora ili tuweze kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuje kuwa ni rijalun ambao watakuwa na uwezo, tuje kuwa watu ambao wanasifia kuwa ni mabaligh, tusije kuwa ni mafasihun bas. Mtu awe ni baligh kwa sababu shekhe anataka tuwe mabaligh, kwa sababu ukiwa baligh pia utakuwa fasih. Naona yani ina maana kwamba kama ni vile vile unavyoweza kuona kanuni inasema kullu muslim tabib walaysa kullu tabib bimuslim, yani hivyo kullu muslim arabi walaysa bikulli arabi muslim walaysa kullu arabi bimuslim, kwamba kila muislamu ni daktari lakini sio kila daktari ni muislamu, na kila muislamu ni mwarabu lakini sio kila mwarabu ni muislamu. Kwa hiyo unaweza ukawa baligh, ukiwa baligh unaweza kuwa baligh na ukawa fasih, lakini unaweza ukawa fasih usiwe baligh. Kazi ya mwalimu Sheikh Yusuf Diwani ndio anaifanya ili tufike daraja ya kuwa mabaligh. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe nguvu Sheikh wetu huyu. Hakika nikukumbushe kwamba tupo katika wakati mwingine wa saa maalum wa darsa letu la Baharu al-Maarifa. Hapa ni wakukumbushe kwamba bila wasiwasi tunasoma fani takriban kadha wa kadha ambazo shekhe amekhiari kwamba tuzisome katika darsa lake, lakini amini kwamba darsa kama hili kumpata shekhe mmoja ambaye atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha kuwa na fununi nyingi kama hizi, tukasoma fani mbalimbali kama hivi, ni jambo ambalo ni aghlab sana. Hapa tunasoma fani ya nahwu, tunasoma fani ya sarf, tunasoma fani ya balagha, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani ya ulumul Quran, tunasoma fani mbalimbali na zinginezo ambazo bado shekhe atazileta baadaye kama khawas za Qur'ani huko mbele. Yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwa shekhe wetu, alhamdulillah. Kwa niseme kwamba tujiandae, leo tunasoma somo la balagha. Kama unavyoona katika ubao wetu hapa nyuma, utaona kabisa kwamba shekhe amekushaandika mambo madini yako hapa ubaoni, na ukiangalia hapo unakuta pameandikwa ilmu albayani. Tunasoma balagha leo, lakini katika ilmu albayani. Najua balagha imegawanyika sehemu kadha kadha, kuna bayani, kuna badii na kuna maani. Sasa kwa siku hii ya leo shekhe ameamuru kwamba ameamua kwa khiari yake atusomeshe taaluma kunako ilmu albayani. Tuisome bayani. Bayani ni nini? Nini maana ya bayani? Inafanya kazi gani? Hii ndio fursa ambayo mwalimu anataka kuja kutufundisha muda huu. Naomba kwa hisani yako kwa makini, ongeza umakini, na kama unacho kitabu funua, kama huna kitabu basi chukua daftari lako na kalamu yako tayari kabisa kwa ajili ya kunoti pointi za msingi sana. Kwa hisani yako Sheikh Said, naomba nimuinue Sayyid hapa kwa heshima kubwa, kwa sababu tayari tuko hadhir kwa ajili ya kuweza kupata darsa. Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan, min fadlik law samahtani taqarraba akhi alkarim. Taban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo ada na ilivyo kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunaendelea katika darsa yetu ya balagha, na kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Al-Kafi fil Balagha. Lakini yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya taaluma kutoka kwa Sheikh Khalfani bin Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala, kwa maana chini ya malezi ya taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika kutoka kwa Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah awahifadhi mashekh zetu hawa, awape kheri nyingi sana, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi leo tunakumegea machache katika hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya darsa mbalimbali katika ilmu ya balagha ambazo tulizopita tukasoma tukatazama kanuni baadhi ya matumizi ya maneno na mfano hayo, sasa leo tunaingia katika ilmu albayan, ilmu ya bayani. Tunaposema albayanu huwa alkashfu walidah, wa ilmu albayani yashmulu tashbih, alistiara, alkinaya, almajaz. Hapa naomba twende vizuri kidogo. Tunasema ilmu albayan, hii ilmu ya bayani ni nini? Tunasema albayanu huwa alkashfu, kwa maana bayani maana yake ni kuweka wazi, kwa maana walidahu, na kuweka mahala peupe, kwa maana kuifanya kitu kiwe wazi kinafahamika kwa uwazi wake. Wa ilmu albayan, na ilmu hii inayoitwa ilmu ya bayani inayopatikana ndani ya balagha, tunasema yashmul at-tashbih, imekusanya vitu vinavyoitwa tashbihi, ikakusanya vitu vinavyoitwa al-istiara, ikakusanya vitu vinavyoitwa al-kinaya, ikakusanya vitu vinavyoitwa al-majaz. Hivi vitu utavipata katika ilmu al-bayan. Katika ilmu ya bayani ndiyo utakwenda kupata vitu hivi. Tashbihu ni nini? Tunasema bayanu shay'an anna au ashya'an sharakat ghairaha fi sifatin biadat hiya alkafu au nahwuha malfudhatan au malhudha. Tunasema hivyo ya kwamba tashbihi ni nini? Bayanu shay'in au ashya'a, ni kubainisha kitu au vitu vingi, sharakati ghairaha, vimeshirikiana na vitu vingine, fi sifa, katika sifa moja au akthara au zaidi ya sifa moja, kwa kutumia ada ambayo ni kafu au mfano wa hiyo malhudha au malfudha, ikiwa inatamkwa au inayofahamika bila ya kutamkwa. Katika hali za namna hiyo ndiyo tashbihi ambayo imekwenda kufundishwa katika ilmu albayan, ingawa ina migawanyo yake: tashbihu lmursal, tashbihu lmufassal, tashbihu lmujmal, tashbihu lbaligh, tashbihu lmuakkad. Hizi zote zimeelezwa vizuri, lakini kukaa na aghradu tashbih, malengo ya tashbihi nayo ni nini? Tutakwenda kuona bayanu imkani hali, bayanu miqdari hali na kuendelea. Haya yote tutayapata katika ilmu albayani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tashbihu almaqlub, tashbihu dhimni na mfano wa hayo yote tunayapata katika ilmu albayani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tutapata kitu kinachoitwa al-istiara. Istiara maana yake ni maneno ya kuazimwa. Hapa tutapata istiaratu tamthilia, tutakwenda kuipata hapo. Kuna istiaratul murashaha, tutakwenda kuipata hapo, na vitu vingine vingi katika masala ya istiara. Yote haya yanapatikana katika ilmu albayan, hasa tukienda katika fani hii ya balagha, katika masala ya ilmu ya bayan. Lakini kadhalika tunapata kinaya. Kinaya maana yake ni maneno ya fumbo, kama jinsi ambavyo tunaposema kinaya lafdhun utliqa wa urida bihi lazim maana ma jawazi dhalika, ma jawazi iradati dhalika almaana.
Ya kwamba kinaya, neno la fumbo, ni neno ambalo linaloweza likaja, lakini baada ya kuja neno hilo likawa na maana nyingine, lakini pamoja na kujuzu kutumika maana halisi ya neno lenyewe. Kwa hiyo kinaya pia tunaona imegawanyika. Kuna kinaya ambayo tunasema waqad yakunu sifatan waqad yakunu mausufan waqad yakunu nisba. Hii kinaya inawezekana ikawa ni sifa, inawezekana ikawa ni mausuf, na inawezekana ikawa ni nisba. Pia hii tutapata kuifahamu katika ilmu ya bayani. Lakini kadhalika almajaz, majazi nayo yanapatikana katika ilmu ya bayani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa utapata vitu vingi katika majazul mursal. Tunasema kalimatun ustumilat fi ghairi ma'naha al-asli li'ilaqatin mani'atin min iradati ma'na al-haqiqi, liwujudi al-ilaqati mani'atin min iradati ma'na al-haqiqi. Tunasema majazul mursal, maana kuna majazul mursal, kuna majazul aqili, wa halum majar na mengi katika majazi. Haya yote tutayapata katika ilmu albayani, na hapa sasa ndio penye ladha ya hali ya aina yake ya kufasiri maneno ya Allah na kufasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin katika dhauin sahih, kwa maana katika mwangaza ulio sahihi. Hii ni ilmu ya bayani. Haya yote tutayapata tutapoanza kuingia ndani sasa katika bayani yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunasema wayurafu ilmu albayan, na hutambulika ilmu ya bayani bisurati albayania, kwa jina kitaalamu tunaweza tukasema asuratu albayania, kwa maana ilmu albayani inaweza kuitwa hiyo, maana yake ni sura au picha inayobainisha mambo. Lakini au alalwani albayania, kadhalika ilmu ya bayani unaweza kuita alwanul bayani. Alwanul bayania maana yake ni rangi zinazotoa picha halisi itakayokufanya wewe kukijua kitu halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au suwaril bayania, au tunaweza tukasema ni michoro, michoro ambayo itakayokubainishia wewe kuyafikia mambo katika utaratibu wa aina yake. Ilmu albayani unaweza kusema aswarul bayania, kwa maana ni michoro inayokubainishia wewe kufika katika yale malengo tunayokusudia, au launil khayali, au unaweza kusema ni rangi inayochanganya changanya, manake inakuvutia wewe katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika mazingira kama haya utaona katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad tunasema an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdallah ibn Umar radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, annahu qadima rajulani, huyu bwana anasema walifika watu wawili, min almashriqi, kutoka katika ardhi ya mashriqi huko. Watu hao fakhataba, wakafanya khutba, kwa maana wakawahutubia watu. Faajiba nnasu libayanihima, watu wakashangaa kutokana na uzuri wa bayani yao. Yani bayani ni kitu ambacho ukiongea kwa watu wanakuelewa sana, ndio bayani namna ilivyo. Yani unaeleweka kwa ule ubainifu wako namna unavyotoa, unakuwa ni rajulun bayani, ni mtu ambaye unaeleweka sana. Sasa walikuja watu kutoka mashariki wakawahutubia watu. Baada ya kuwahutubia watu, faajiba nnasu, watu wakashangaa, libayanihima, kutokana na uzuri wa bayani yao, yani uwezekano wa kuweza kuwabainishia watu wakaweza kuyajua mambo. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema inna minal bayani la sihra, inna minal bayani la sihra. Mtume akasema hakika katika masala ya mtu kuwa na lugha yenye kuweza kuwabainishia watu, huo ni uchawi. Maana yake ni sawa na kuwaroga watu. Kama wewe lugha yako, ulimi wako ni ulimi ulio fasaha ambao ukisema na watu wanaelewa, ndio Mtume akasema inna min albayani la sihra, hakika katika ubainifu, katika kuwa mfasaha mwenye kuweza kubainisha na watu wakaelewa, la sihra ni sawa na uchawi. Au maana yake ni kwamba inna ba'dha albayani la sihrun, hakika baadhi ya mtu kuwa fasaha ukaweza kuwabainishia watu na wakaelewa ni sawa na kuwaroga katika hali za namna hiyo. Manake ufasaha ni sawa na uchawi, manake unaweza kuwavuta watu katika upande wako katika hali ya aina kadha. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Bukhari. Ai, maana yake ni nini? Tunasema anna ba'd al-bayan, ya kwamba baadhi ya kubainisha sihrun ni uchawi, lianna sahibahu yuwaddihu almushkila, kwa sababu mtu mwenye bayani anaweza kuweka wazi tatizo, yani kulieleza kwa ufasaha tatizo, yakshifu an haqiqatihi, akalibainisha kutokana na uhakika wake na ukweli wake, Kwa nini anafanya hivyo? Balaghati an haqiqati balaghati, kutokana na ule uhakika wa balagha yake. Kwa wewe ni mtu mwenye balagha, una bayani, ni rahisi kumweleza mtu akaelewa, kwa kuwa mtu mwenye bayani anajua kusema na watu ala kadri uqulihim, kwa viwango vya akili zao, kwa viwango vya uelewa wao, kwa viwango vya mazingira yao, watu wataelewa katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kwa bayani inakubainisha fayastamilu alqulub, basi katika mazingira kama hayo utaona mioyo sasa ya watu wanaoelezwa kwa ufasaha, kwa ubainifu uliokuwa mzuri, mioyo yao itamili kwa mtu yule, kwa sababu amewafahamisha vitu kwa ufasaha na wao wakaelewa. Kama tustamalu bisihri, kama jinsi ambavyo mioyo inavyoweza kuvutwa kwa watu kwa kutumia uchawi, basi pia hata maneno yakiwa na bayani yana uwezo wa kumvuta mtu, maneno yakiwa fasaha yana uwezo wa kumvuta mtu kwa mazingira kama hayo. Ndio maana Mtume akasema inna minal bayani la sihra, hakika katika sala la kuwabainishia watu wakaelewa wanachokikusudia ni sawa na kuwaroga wakawa wanafata maelezo yako, kwa sababu bayani ni kitu fasaha sana. Na kwa mazingira kama hayo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu akapewa sifa ya kuwa na bayani. Allah anasema allamahu albayan, Allah amemfundisha mwanadamu kuwa na bayani. Tatizo tunatofautiana kiwango cha bayani nilokuwa nayo mimi, kiwango cha bayani uliokuwa nayo wewe, kiwango cha bayani alokuwa nayo mtu mwingine. Kuna mtu ana ilmu kubwa sana lakini bayani hana. Kwa maana ana ilmu kubwa sana lakini ukimpa fursa asimame mbele za watu ajielezee tu, subhanallah, utaona muujiza, maajabu. Na haya yamethibiti kwa Ibnul Qayyim pamoja na Ibnu Taymiyyah. Ibnul Qayyim alikuwa ni mwanafunzi wa Ibnu Taymiyyah, lakini alikuwa ni mtu mwenye bayani sana, kwa maana anaeleweka zaidi kuliko mwalimu wake ambaye ni bwana mkubwa Ibnu Taymiyyah. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo yaende katika mustawa na hali aina yake. Haya tunadondoa tu. Sasa twende katika darsa ijayo, tutaingia katika kanuni sasa, tutaanza kutabahar na kuziona vema aya, kuziona vema hadithi za Bwana Mtume. Hapo tutaanza kuanza kuchuma ladha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kufuatilia darsa zetu biidhnillah. Mambo sasa ni moto kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hakika mambo ni moto, mambo ni moto kama alivyomalizia mwalimu, kwa sababu tayari tumeshaanza kuingia katika ladha. Hapa umeshaanza kuionja ladha ya mambo yenyewe ya fani hii. Ni balagha hii. Angalia namna Sheikh alivyokuwa akipita kunako bayani, namna bayani inavyoweza kutuletea raha. Na kweli ametukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu katika Surat Ar-Rahman, Allah amesema allamahu al-bayan, kwamba Allah amemfundisha mwanadamu bayani, na inawezekana ndio akawa mwanadamu ubora wake katika uzungumzaji, ufikishaji ni kwa sababu anayo bayani. Lakini sasa bayani hiyo ukipata fani kama hizi, basi wewe unakuwa mzuri zaidi. Mimi kuna kitu Sheikh hapa anataka kujua kwamba unajua haya masomo ya Waarabu yana mambo mengi sana. Naweza kusema si lugha ya Kiswahili inakuwa ni ndogo kwa sababu ya mazingira yake, sababu unaona kabisa kwamba hii bayani inafasiriwa na mambo takriban mawili hapa kwa haraka haraka ambayo yametumika, huwa alkashfu wal idah. Lakini nahisi kwamba kwa Waarabu pengine labda maneno yao kwa sababu yanajitosheleza kwa asilimia kubwa, kwamba hili kashfu huenda likawa lina maana ambapo inakuta pengine maana yake inawakilisha kabisa kwa kamilifu kitu fulani kwa kiwango fulani, na idah inakwenda pia katika sehemu fulani kwa kiwango fulani, lakini kwa sababu ya umaskini wa lugha hii ya Kiswahili tunaona kabisa kwamba huwa alkashfu ni kuweka wazi.
Na hapa alkashfu katika lugha ya Kiarabu, lugha iliyo sahihi kabisa, tunapoizungumza alkashfu maana yake ni kuweka wazi baada ya research, yani baada ya utafiti.
Naam. Okay.
Ushatafiti jambo, baada ya kulibaini sasa ndio utakuja katika idah, ambayo idah ni kuweka wazi kilichotafitiwa kikabainishwa kwamba kipo hivi. Lakini kashfu yenyewe ni kule kutafiti alafu kujua iko hivi, hii ndo kashfu inaitwa. Alafu idahi sasa ni ile sasa kuiweka wazi sasa hadharani, baada ya kuwa tayari imekwishafanyiwa katika hali za namna hiyo.
Mashallah, mashallah. Wallahi fasiri hapa sasa imekaa vizuri. Na mimi hilo jambo lilikuwa linanipa shida sana kwamba hii inkishafu, hii kashfu alafu na idah zimekaaje hizi? Sasa kumbe bayani ina faida kubwa kwa sababu inafanya research kukibainisha kitu, na kashfu inaanza hapo na kitu tayari kimefahamika kinakuja juu kwenye idah. Sasa maana yake hapo ndo kila jamani, 1 2 3, jamani ni hivi ni hivi ni hivi, kesho kuna biriani na mfano hayo. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana. Tuseme kwamba kesho ni Idi na kuna biriani, chai na chapati kwa ujumla. Tuseme kwamba wanafunzi wenzangu tujiandae kwa ajili ya kupokea madini. Wallahi sasa mwalimu amemalizia akasema mambo ni moto, kumekucha. Hapa tunaanza na mwendo wa mikanuni sasa inaanza. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi ili tuje tusome hii tashbihu, tujue makasimi yake, tusome hizi istiara tujue kasam zake, tusome hizi kinaya, shekhe ataweza kutuwekea majambo, tusome majazi kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nisimchoshe mwalimu, kafanya kazi kubwa sana. Nikwambie kwamba jipange, kaa tayari kwa ajili ya mwendelezo wa fani zingine. Nitamuuliza mwalimu tu hapa, baada ya hii balagha leo fani gani inafuata?
Tunakwenda katika ulumul Quran.
Mashallah, tupo katika ulumul Qur'an. Jipange kusikiliza, kufuatilia fani ya ulumul Qur'an. Sikiza mwalimu alivyopita bayani. Mashallah, thumma mashallah, mashallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.